Kwanza kabisa Kelvin John ni kijana ambaye alizaliwa katika familia ya mkoani Morogoro, na nilianza kazi yangu ya mpira ama kucheza mpira katika shule ya msingi Mwele mkoani Morogoro. Baba yangu alikuwa anapinga sana kwenye kitu cha mpira, alikuwa hapendi kabisa kuniona nikiwa nacheza mpira. Yeye alikuwa anataka nisome, maana nilikuwa bado umri mdogo, alikuwa anataka nisome, lakini mimi nilikuwa mpira upo kwenye damu, nikawa sasa hadi shule nafanya vibaya kutokana na mpira tayari upo kwenye damu. Lakini baba akawa bado anazidi kunipinga, akikuta vifaa vya michezo nyumbani anavichoma moto, ananipiga, ananipinga sana kuhusu mambo ya mpira. Lakini mimi nikawa sielewi, kila siku hata akinipiga bado naenda tena mazoezini. Uzuri kwamba shule ambayo nilikuwa nasoma nilikuwa shule ambayo ni wachezaji wengi, na mwalimu ambaye headmaster ambaye alikuwa anafundisha ile shule ni alikuwa mchezaji zamani. Kwa hiyo alikuwa anasupport sana kwenye masuala ya michezo. Kwa hiyo nikawa nacheza japo baba alikuwa hapendi, lakini hivyo hivyo kiugumu ugumu. Baadaye headmaster akaongea na baba, baba akaweza kuniruhusu nicheze, lakini kishingo upande. Akasema mimi siwezi nikamnunulia vifaa vya michezo kutokana sina uwezo wa kununulia vifaa hivyo. Yule headmaster akaweza kujitolea akasema mimi nitamnunulia vifaa vyote vya michezo. Ndipo nilipoanza kucheza mpira, lakini baba bado akawa hapendi. Nikichelewa kurudi nyumbani bado ananigombeza, ananisema, na muda mwingine napigwa. Ikaendelea hivyo hivyo, changamoto ikawa ngumu kwangu, vigumu. Mwisho wa siku nimemaliza primary pale shule ya msingi Mwele, ndipo yule mwalimu akaamua kuanzisha timu yake sasa tofauti na ile ya wanafunzi wa shule, timu yake tu ya mtaani. Na ndipo na mimi nikaingia kwenye ile pale timu, nikaanza kujoin. Baadaye changamoto zilikuwa nyingi nyumbani, baba alikuwa hana uwezo wa kunipa nauli ya kwenda mazoezini. Nikawa natoka kwa mguu kutoka nyumbani hadi mazoezini, ilikuwa ni umbali mrefu sana. Lakini kutokana nilikuwa naupenda mpira, ikabidi nifanye vile ili niweze kufika mazoezini mapema. Nilikuwa natoka nyumbani saa 7 mpaka nifike mazoezini saa 9 ama saa 9:30 ili niwahi kwenda mazoezini. Nikawa nafanya juhudi kila siku, na mwalimu alikuwa ananipa ushauri nifanye vitu gani ili niweze kuwa top katika maisha yangu yote. Lakini mwisho wa siku nilikuwa nacheza central defender hapo nyuma. Tukaenda kwenye mashindano Mwanza, mashindano ya mikoa. Nilikuwa nacheza central defender katika mashindano hayo. Nilienda kule kama kwenye mchezo wa volleyball, lakini kitu ambacho kimenisaidia kikubwa, mtu ambaye alikuwa anacheza alianza kwenye kikosi cha kwanza alikuwa kaumia, ikabidi mimi nipewe nafasi kama mshambuliaji sasa, kutoka central defender hadi mshambuliaji. Nikapewa mechi moja ilikuwa na Katavi, ndipo nikafanya vizuri ile mechi, nikaanza kufunga goli 4. Mechi ijayo nikaaminiwa tena, nikapewa tena striker, nikacheza nikafunga goli 3. Nikazidi kuaminiwa na mwalimu, akazidi kunipa mechi kila siku nizidi kwenda nazidi kufanya vizuri. Mwisho wa siku mpaka tunamaliza hatua makundi nikawa na goli 7 kwenye mashindano yale. Ikabidi sasa nikawa striker wa kudumu kwenye timu, nikawa msingi mzuri, na baadaye nikaza mpaka mashindano yanaisha tukachukua ubingwa, niweza kuwa mfungaji bora mashindano yale. Ndipo mwanga wa mafanikio ulipoanza kwangu, nikachukuliwa kwenye kituo cha Football House ya Mwanza, na ndipo nilichaguliwa timu ya taifa ya under 17 na mwalimu Oscar Milambo. Ndipo safari yangu ya mpira ilipoanzia hapo. Kwa sasa hivi familia yangu inaniunga kwa support kubwa sana, maana mwanzo ilikuwa inapinga kuhusu mimi kucheza mpira, lakini kwa sasa hivi inanipa ushirikiano mkubwa sana. Na kitu kikubwa naweza nikasema wao wananichangia kutokana na mafanikio yangu, wananipa ushauri, wananipa hamasa niweze kupambana ili niweze kufikia katika malengo ambayo nayatarajia mimi yafike. Kila siku nawasiliana na familia yangu, na kabla kwenye mashindano ya kwenda kwenye mashindano ya CECAFA under 20 niliongea nao, na hata nilipokuwa kwenye mashindano nilikuwa nawasiliana nao kila siku kabla ya mechi na baada ya mechi. Wanakuwa wakiniombea dua na kunipa moyo ili niweze kufanikisha. Na sio kila baba yangu au familia yangu sio timu watu ambao wamecheza mpira sana, hapana, hawakucheza mpira. Lakini kwa upande wa mama ndo kuna watu ambao wamecheza mpira lakini sio katika level kubwa. Walicheza katika timu na mjomba wangu anaitwa James alicheza Polisi Dodoma, lakini baadaye akastaafu, aliumia goti. Kwa hiyo ni kidogo ni watu ambao wanaujua mpira vizuri, wananipa ushauri wa msingi, fanya vitu hivi anko, fanya vitu hivi ili niweze kufikia katika yale malengo. Lakini kwa sasa hivi familia yangu inanipa support kubwa sana, ndio kitu ambacho najivunia, hususan baba yangu ambaye akiwa kila muda anataka ajue afya yangu, kila muda anataka ajue maendeleo yangu, na amekuwa mtu ambaye alikuwa hapendi sana mpira, afuatilie habari za mpira. Kutokana na mimi kwa level hii niliofikia kwa sasa hivi, imemshawishi yeye kila mechi ambayo tutakaocheza timu ya taifa inabidi akae aangalie, hata kama hachezi lazima afuatilie matokeo ya karibu sana. Nimejifunza vitu vingi, maana mwanzo nilivyosikia AFCON ya vijana nilikuwa najua ni mashindano kama mashindano mengine ambayo yote niliocheza nyuma.
Nilikuwa najua kama mashindano ya CECAFA ama COSAFA ambao tulicheza nyuma, nilikuwa nachukulia mashindano easy, lakini baada ya kucheza AFCON nikajua ni mashindano magumu sana. Kwa mtu ambaye yuko nje anajua kwamba sisi tulifanya vibaya kwenye AFCON, anaweza kusema labda timu ilikuwa mbovu ama hivi, lakini mashindano yalikuwa magumu sana. Wenzetu walijipanga kuliko sisi na wenzetu walichukulia yale mashindano ni makubwa kuliko sisi. Nchi za wenzetu zimecheza AFCON miaka mingi za timu za vijana, zinashiriki kila mwaka, lakini sisi ni mwaka wa pili kwa vijana nadhani tangia 2017 na hii 2019 ni msimu wa pili tunashiriki mashindano haya. Kwa hiyo hatukuchukulia uzito yale mashindano sisi kama wachezaji. Tulipambana ndio kwa uwezo wetu, lakini mashindano yalikuwa ni magumu sana. Nimejifunza vitu vingi sana. Na sio mashindano ya AFCON tu, mashindano ni yote ambayo yako mbele kwa vijana yatakuwa yana uzito mkubwa sana. Kama mashindano ya CECAFA tuliocheza juzi, ni yalikuwa ni mashindano magumu sana kuliko mashindano yote ambayo nimecheza nikiwa na under 17. Baada ya AFCON iliyofanyika hapa nyumbani Tanzania, naweza nikasema malengo yangu hayajatimia, maana malengo yangu katika mashindano ya AFCON yalikuwa kuchukua mchezaji bora ama mfungaji bora, lakini haikutimia hata moja katika hizo zote mbili, na malengo ya timu kama timu kufanya vizuri qualify World Cup hakuweza kutimia. Naweza nikasema malengo yangu kwenye AFCON ya under 17 hakuweza kutimia hata 1%, maana yote niliyofanya mimi, yote tuliyofanya timu hayakuweza kutimia. Mashindano ya CECAFA kuchukua mchezaji bora ilikuwa ni lengo langu. Ilikuwa sio kitu rahisi kuchukua zile tunzo zote mbili za mfungaji bora na mchezaji bora. Ilikuwa ni ngumu sana, lakini kutokana na malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea ilikuwa ni rahisi sana kuchukua, maana kila kitu ninachokifanya mimi na kuwa lazima niweke malengo. Nikiwekea malengo katika kila kitu ambacho nakifanya itaweza kunisaidia katika maisha yangu ya mpira ya baadaye. Maana kabla sijaondoka nyumbani nilikuwa niliapa lazima nitapambana kwa ajili ya nchi, nitapambana kwa ajili ya timu kuhakikisha tunafanya vizuri. Hata kama hatujarudi na kikombe, basi lazima tuhakikishe tunafanya vizuri, turudi na heshima nyumbani. Lakini malengo yangu yametimia katika mashindano haya. Lazima nichukue mchezaji bora na nimeweza kutimia, nimeweza kuchukua, na nilisema lazima nichukue mfungaji bora na yote yameweza kutimia. Na ameniongezea ushindani mkubwa sana katika maisha yangu ya mpira, na sio kuchukua hizi tunzo zikawa mwisho wa mafanikio kwangu, lakini inaniongezea morali kubwa sana ya kupambana ili niweze kuchukua tunzo nyingine zaidi ya hizi nilizochukua, na sio kwenye under 20 peke yake, na uwezo hata kuchukua kwenye senior team kama Taifa Stars. Mungu, mwalimu kama akiniamini, naweza nikachukua tunzo nyingine za mchezaji bora mdogo kwenye kila mashindano ambayo nitakayocheza. Nilipokea kwa furaha ile swala, lakini nilikuwa siamini kama nimeitwa kutokana na mashindano ya AFCON niliyocheza. Sikucheza katika performance nzuri ambayo mimi mwenyewe niliweza kusema nilicheza katika kiwango cha chini, lakini mwalimu akathamini uwezo wangu na kuweza kunijumuisha katika timu ya wachezaji ambao wanatakiwa kwenda kwenye AFCON. Nilikuwa ni kitu cha furaha sana, lakini kitu ambacho nilikuwa nacho akilini kwangu, naweza nikasema kwamba nikipata nafasi ya kwenda kwenye AFCON niweze kumshawishi mwalimu na mimi mwenyewe nijenge historia ya kuvunja rekodi. Kwangu mimi kujiwekea rekodi kuwa mchezaji mdogo kabisa wa Afrika kucheza mashindano akiwa na umri mdogo kabisa. Baada ya maandalizi yale sikuwepo katika wachezaji ambao wanatakiwa kucheza mashindano, niliweza kurudi nyumbani, lakini sikuweza kuvunjika moyo kutokana bado umri wangu mdogo na bado na ndoto kubwa sana kucheza mpira na bado na umri mrefu sana kuitumikia timu yangu ya taifa. Kwa hiyo inabidi niongeze juhudi ili niweze kufikia katika malengo ambayo nayatarajia, na niko tayari kulitumikia timu yangu ya taifa, niko tayari kutumikia taifa kwenye kila mchezo ambao nitakaocheza, ili mradi timu ya taifa iweze kufikia katika malengo ambayo wamejiwekea. Kwanza kabisa Genk walikuwa wananihitaji na walikuwa wananifuatilia kabla ya AFCON na baada ya AFCON walikuwa wananifuatilia, lakini kutokana na kitu ambacho kilikuwa kimeshindikana mwanzo kwamba passport nini, umri wangu ulikuwa bado mdogo, kwa hiyo walikuwa wanashindwa kunifuatilia kwa ukaribu sana, maana walikuwa wanataka kunisajili moja kwa moja, lakini kutokana na umri hauruhusu ikabidi watulie kwanza. Lakini kila siku inavyozidi kwenda, performance yangu inavyozidi kuongezeka katika kulitumikia timu yangu ya taifa, wanazidi kupata ushawishi wa kuja tena kunifuatilia. Baada ya hapo akaongea na meneja wangu, Ikabidi mimi nisafiri kuelekea Belgium na nikaenda kule nikaongea nao, wakasema wananihitaji na wakaongea na meneja yangu kwamba tunataka tumchukue Kelvin, lakini kwa sasa hivi inakuwa ngumu kunichukua kutokana bado sijafikia umri wa kusaini na bado sijafikia umri wa kuongea na timu yoyote kwangu mimi kwa sasa hivi. Kwa hiyo wakabidi wasubiri mpaka nitakapofikisha miaka 18 ndio wataweza kunichukua. Lakini kuhusu mazungumzo tumeongea nao vizuri na kila kitu kinaenda vizuri. Kwanza nilijisikia furaha kukutana na kapteni wa timu ya taifa, kapteni wangu, lakini kitu kizuri zaidi ni mtu ambaye na kuwa nacheza position moja na yeye. Kwa hiyo nakuwa namkubali, na kitu kingine alikuwa akanipa usia mzuri sana nilipofika kule. Na kitu kikubwa sana ambacho alinihusia kwamba nimeitwa kwenye timu ya under 20. Si ndio? Anafikiria kwamba mimi nimeitwa kwenye timu ya under 20 na mchezaji ambaye nina uzoefu na amecheza timu ya taifa ya vijana. Kwa hiyo nikienda kule nijue kwamba mimi ndo nitakuwa msingi mzuri sana kwenye timu. Na kitu kikubwa alichonisisitizia kwamba nihakikishe nitakaporudi nyumbani Tanzania, nitakapojumuika na timu, basi lazima nichukue tunzo ya mfungaji bora. Nihakikishe kwenye kila mchezo nafunga. Kwenye kila mchezo ambao nitakaocheza, nikishindwa hata timu ikipata matokeo mabovu, basi mimi lazima nihakikishe nafunga ili niwekee katika malengo ambayo nimejiwekea. Ya klabu ya Tanzania zipo nyingi ambazo zimeonyesha nia kunihitaji, lakini mimi kama mimi binafsi malengo yangu ni kucheza Europe. Nikiwa kama nimepata nafasi ya kwenda kucheza Europe kwa sasa hivi, basi inabidi niende kucheza Europe, maana malengo yangu ni kucheza nje ya nchi, sio nyumbani. Lakini kama itashindikana kwenda nje ya nchi, basi nitabidi nifanye maamuzi mengine. Lakini kama imetokea nafasi ya kwenda nje, inabidi niende nje. Lakini timu nyingi za Tanzania ambazo zilikuwa zinanihitaji, na mimi meneja wangu naweza kusema hajakubali mimi nicheze hapa nyumbani. Malengo yangu ambayo nimejiwekea mimi kama mimi siku zote kabisa katika maisha, nilikuwa natarajia nije nicheze timu yangu ya taifa ya vijana. Hilo la kwanza limeweza kutimia. Lengo langu la pili nilikuwa nataka nije nicheze timu ya taifa, Taifa Stars, na nimeweza kufika, lakini bado sijapata nafasi ya kucheza. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kipo kinanisumbua katika akili yangu, kuja kuchukua tunzo ya Ballon d'Or, ndio kitu kikubwa ambacho kitanijengea CV kubwa sana, na imani itatimia. Nia ninayo, uwezo ninao na kila kitu ninacho, lakini naweza nikafanya hivyo, bidii niliyokuwa nayo naweza nikanifanya mpaka kufikia katika malengo ambayo nayataka yatimie. Kwa Tanzania nashukuru kwa heshima ambayo wananipa. Nashukuru wameweza kunipatia jina la Mbappe ambalo mimi kama mimi binafsi ni kwa silipendi, lakini inabidi tu nilikubali kwa sasa hivi kutokana kila sehemu, kila na eneo nitakalopita watu wananiita hivyo, na hata wengine wanijui kwa jina la Kelvin. Na washukuru wa Tanzania kwa heshima kubwa walionipa, walionipatia kuweza kunifananisha na mchezaji mkubwa sana duniani. Lakini japo sijafikia katika malengo ya Mbappe ama, lakini natarajia niwe zaidi yake yeye. Lakini kikubwa zaidi naweza nikasema Watanzania wawe na imani na mimi na watarajie kitu kikubwa sana kwangu mimi, kama walivyotegemea kwa Samatta anavyofanya vizuri nje ya nchi na wakina Msuva wanavyofanya vizuri, basi wategemee na mimi nitakuja kupeperusha vizuri bendera ya nchi yangu ya Tanzania huko niendapo mbele.